Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Tulifika katika aya ya 133 na tutaondokea hapo leo insha Allahu taala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, najitumeni, kuweni na bidii, fanyeni kwa hima matendo yatakayokupelekeeni kupata msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin, na pia tendeni kwa bidii, kimbilieni, jitumeni sana kufanya matendo yatakayokupelekeni peponi. Arduha samawati wal ardu, upana wa eneo la pepo ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa watakaoishi katika dunia hii kwenye tabia ya uchamungu. Wameishi kwa kufuata utaratibu wa dini, wakayajua ya halali wakayatekeleza, wakayajua ya haramu wakajizuilia. Hao ndio watakaoenda peponi. Sio wanasema wameamini, lakini walioamrishwa hawatendi na waliokatazwa ndio wanayotenda. Sio hao. Watu walioheshimu na kufuata utaratibu ndio wacha Mungu na ndio watakaoingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, yani badiru ila ma yujibu almaghfirata, fanyeni kwa bidii yale mambo yatakayokuwajibishieni kupata msamaha, na bidii hiyo bitaati llahi wa mtithali awamirihi, muishi kwa kutii aliyoagiza Allah na kutekeleza amri zake. Hiyo ndo njia itakayokupelekeni peponi. Kama hamtendi mlivyoambiwa, bado hamjapatia. Wa jannatin, yani wasari'u ila jannatin, fanyeni kwa bidii matendo yatakayokupelekeni peponi. Arduha samawatu wal ardu, upana wake pepo ni kama eneo lililopo mbinguni na ardhini.
Yani sari'u ila jannatin wasi'atin, fanyeni kwa bidii matendo yatakayokupelekeni kuingia kwenye pepo yenye eneo pana. Arduha ka ardi samai wal ardi, upana wa hiyo pepo ni kama upana wa mbingu na ardhi. Kama qala fi surati al-Hadidi, kama Allah alivyosema kwenye suratul Hadidi, arduha ka ardi samai wal ardi, upana wa hiyo pepo ni kama upana wa mbingu na ardhi pamoja. Walgharadhu, makusudio ya kauli hii, bayanu saatiha, ni kutubainishia sisi upana wa eneo lake, yani ni eneo kubwa la kutosha. Analipwa mtu, anaambiwa hii ni ardhi yako, hapa ndo pako. Tunabainishiwa kwamba peponi mtu anakuwa na land kubwa sana. Fa idha kana hadha arduha, itakapokuwa kutoka ardhini mpaka mbinguni ni upana wa hiyo ardhi ya peponi. Fama dhannuka bituliha, wewe mwenyewe una imagine urefu wake utakuwaje? Kama kutoka hapa mpaka mbinguni ni upana wake, sasa hebu kadiria urefu wake itakuwaje? Maana upana na urefu mara nyingi huwa havilingani. Urefu ndo unakuwa urefu, urefu ni mkubwa zaidi kuliko upana. Kwa hiyo ni eneo la kutosha analipwa mtu kwa sababu ya taa yake na kufanya kwake mambo mema, ndo analipwa. Uiddat, imeandaliwa ardhi hiyo yenye eneo kubwa, lilmuttaqina, kwa watu wacha Mungu, watu wenye tabia ya taqwa. Yani huyiat lilmuttaqina lillahi, pepo imeandaliwa kwa watu ambao walipokuwepo duniani walimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, waliogopa kumkera. Kwa hiyo walijitahidi, alichotaka wamefanya, alichokataza wamejizuia, na hiyo ndo takwa Allah. Kwa hiyo wale walioishi duniani kwa kumtii Mola wao ndio watakaopata matokeo mazuri ya kuingia huko peponi. Allah atuwezeshe na sisi kuwa ni miongoni mwa watiifu. Walladhina, na hawa watu wema wacha Mungu ni watu ambao yunfiquna fi sarrai wa dharrai, anachowamilikisha Allah katika mali, pesa, uchumi, matumizi ya mali zao, pesa zao na uchumi wao inakuwa ni katika njia za kheri. Yunfiquna, wanatumia, fi sarrai wa dharrai, wanatumia katika wakati wa wasaa wanapokuwa nazo, na wanatumia pia wakati wa shida wanapokuwa wanazo, lakini mahitaji yanakuwa ni mengi. Shekhe hapa ametuambia asarau, maana yake arraha, ni wakati ambao mtu ana plenty of money na matumizi yake ni machache kuliko alichomiliki. Kwa hiyo hata akitoa akatumia hatetereki kwenye machumi yake au kwenye akiba yake. Kwa hiyo asarraa ni wakati ambapo mtu anatoa na roho yake imetulia, ana utulivu, anacho cha kutosha, mapato yake na matumizi vinalingana, au matumizi yake ni madogo kuliko mapato anayopata. Kwa hiyo huyu mtu kutoa kwake inakuwa sio shida, kwa sababu hali hasara, haharibikiwi. Hiyo ndo saraa. Kwa hiyo mtu anacho kingi anatoa kwa ajili ya Allah kwenye njia za kheri. Wadharra, anasema shekhe, adharrau, hii maana yake ni madhara. Anatoa mtu chake fi shiddatin wadhiqi, akiwa yuko kwenye kipindi cha shida na dhiki, anapata, lakini anachokipata mahitaji yanakuwa makubwa kwake. Hicho alichokipata anakihitajia kwenye matumizi yake mengine muhimu, lakini kwa sababu kwenye dini kuna haja, basi pia wakati huu na yeye hutoa, akatatua haja kwenye dini. Kwa hiyo ikiwa yuko kwenye wakati wa raha anatoa, na wakati wa shida anatoa vile vile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo kawasifia alladhina, hawa wacha Mungu ni watu ambao yunfiquna, wanatoa walichonacho, walichomilikishwa na Allah, fi sarrai wadharai, wanapokuwa katika hali ya wepesi na wanapokuwa katika hali ya uzito, wanapokuwa katika hali ya ulaini na wanapokuwa katika hali ya ugumu, lakini wanajali kufanya kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, na wale watu ambao wanatoa mali zao katika wakati wa wepesi na katika wakati wa uzito. Yani yubdhiluna amwalahum fil yusri wal usri, wanatumia mali zao kwenye mambo ya kheri kwa kutaka thawabu wakiwa katika wepesi na uzito. Wa fi shiddati warakhai, na wanatoa wanapokuwa katika shida na wanapokuwa katika raha au nafuu. Walkadhimina alghaidha, pia sifa za hao wacha Mungu ni watu ambao wanajibehave vizuri, wana good behavior. Walkadhimina alghaidha, binadamu yoyote anapokasirishwa hukasirika, akitendewa jambo lisilo basi hughadhibika. Lakini katika sifa za watu wema ni kwamba ghadhabu zao huwa wanao uwezo wa kuzicontrol. Hao ndo Allah anaowapenda. Anasema walkadhimina alghaidha, na katika watu wema, katika tabia zao na sifa zao, wanao uwezo wa kudhibiti hasira zao. Kadhmul ghaidhi maana yake radduhu fil jawfi. Kadhmul ghaidhi, kuzuia hasira, yani ni kuzirejesha moyoni. Moyo ndo unakuwa unabeba zile feeling zote na ndio unaotoa maamuzi. Kwa hiyo ukikasirishwa mpaka ukakasirika, halafu ukawa nafsi inakutuma ufanye reaction, wewe ukasema hapana, subiri kwanza. Kwa hiyo hasira zako ukazidhibiti, ukazirejesha. Yuqalu, panasemwa katika matumizi ya lugha kwenye hili neno, kadhama ghaidhahu, mtu huyu kadhibiti hasira yake au kazuia hasira yake au kameza hasira yake, yani lam yudhhiruhu ma qudratihi ala iqaihi biladuwi, kakasirika lakini hakuidhihirisha hasira yake, ijapokuwa uwezo wa kumwonyesha adui yake hasira yake anao, lakini hakumuonyesha adui yake kwamba nimekasirika. Ndo maana yake. Maakhudhun min kadhmi lqirba, imechukuliwa katika matumizi ya neno hili kama inavyotumika kadhmul ghirba, kadhmul qirba, kujaa kwa kiriba. Ni chombo ambacho hutiwa vimiminika, kimejaa hiki chombo alafu kikafungwa vizuri juu yake, ndani kimejaa, lakini kilichomo hakitoki. Umechukua kimiminika, halafu kimefungwa vizuri kwenye chombo, kwa hiyo kilichomo ndani hakitoki nje. Kwa hiyo kadhmul qirba, kujaa kwa kiriba, idha malaaha wa shadda ra'suha, ni pale mtu ambapo kakijaza hicho kiriba chake alafu juu akakifunga vizuri, kwa hiyo kilichomo ndani hakitoki nje. Kwa hiyo mtu anakasirika, maana anafanyiwa mambo mpaka analazimika akasirike. Lakini muungwana, mtu wa kheri, hapelekeshwi na hasira zake, ati kwa sababu kakasirika tena ndo afanye reaction au raddul fi'li. Anadhibiti, halafu anaangalia njia nzuri ya kukabiliana na kilichopo mbele yake. Mara nyingine Allah huwasifu watu hao kwa kusema wayadrauna bilhasanati sayyi'ata, watu hawa wa kheri Baya linalowakabili wao hulipokea na wakalirejesha kwa njia yenye maslahi, njia nzuri zaidi. Wamefanyiwa baya, lakini hutafuta wao lipi zuri zaidi la kufanya kwenye reaction ya kukabiliana na baya lile. Yadrauna bilhasanati as-sayyi'ata, wana react kwenye baya walilofanyiwa wao kulipiza zuri. Yani kaja akakutukana mtu bila ya sababu ya msingi, kakufanyia madhara kwenye nafsi yako, kwenye mali yako bila sababu yoyote ya maana, alafu ukamwangalia kwamba huyu mtu nina uwezo wa kumfanya chochote, lakini sasa akili yako ukaituma, nikimfanya chochote faida gani inapatikana na madhara mangapi yatatokea? Kwa hiyo kwa kuepuka madhara, kama ilivyo kanuni ya usuli alfiqhi, wanasema darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, kuepusha maharibiko siku zote kwenye sharia ya dini kunapewa kipaumbele kuliko kutafuta au kuyaendea maslahi. Kama kuna maslahi mbele tunayahitaji, lakini ili tuyapate maslahi ya jambo hili, madhara makubwa kwanza yatokee ndo tufanikiwe. Hilo jambo linakuwa halifai kwa vigezo vya dini. Huwezi kutafuta maslahi ambayo kwanza lazima madhara yapatikane. Dini maslahi hayo haiyataki. Kuepusha maslahi kuna kipaumbele zaidi kuliko kuyaendea manufaa au faida zilizoko mbele yako. Kwa hiyo watu wanakasirishwa, na wanaokasirishwa wanao uwezo wa kuchukua hatua, lakini je, akichukua hatua nini kitakachozaliwa? Pengine madhara yatakayozaliwa kwa kuchukua kwake hatua yatakuwa makubwa kuliko hayo maslahi ya kuwa yeye atikalipiza kisasi. Maana huyu kakuudhi, lakini kama inavyosemwa lugha ya mjini siku hizi, ana chawa wake. Kakuudhi we ulioudhiwa unao uwezo wa kumfanya chochote huyu, lakini aliyefanya maudhi ana chawa wake. Sasa chawa wakianza kutambaa tambaa sehemu sehemu, madhara yatakuwa makubwa. Kwa hiyo mtu muungwana asema, ah, basi sasa hivi nimedhurika mimi peke yangu, nikireact watadhurika wengine wengi, basi acha nikomae tu. Huu ni ungwana, Allah anapenda hivyo. Umefahamika vizuri eh? Kwa hiyo watu wema walkadhimina alghaidha, na ni wale ambao wanadhibiti hasira zao, wanaudhiwa mpaka basi, na uwezo wa kufanya majibu wanao, lakini wakafikiri sana, wakasema maslahi hamna kulipiza hapa, bora nikubali yaishe. Inna yauma alfasli kana miqata, siku ya upambanuzi mbele iko huko, imewekewa wakati maalum, na watu wa aina hii hiyo siku wanaifahamu vizuri sana. Wanasema sijaluzi mimi, nimeweka, kwa hiyo acha yapite, tuangalie mengine. Walkadhimina alghaidha, na watu wema ni wale ambao wanadhibiti hasira zao, wakawa wanatumwa na hasira zao, wanachangia kuzalisha maafa katika hii ardhi, wanadhurika na watu wengine ambao hakukuwa na sababu ya msingi na wao wadhurike. Yani yamsikuna ghaidhahum, wanaudhiwa na wanakasirishwa, lakini wanadhibiti hasira zao. Ma qudratihim ala lintiqami, pamoja na kwamba uwezo wa kulipiza kisasi wanao, lakini kwa kuzingatia maslahi mapana wanaona kusamehe bora au kuvumilia bora. Kwa hiyo wanavumilia, wamekerwa, lakini wanakuwa na subira. Walafina ani nasi, na katika tabia njema za watu hawa wacha Mungu, walafina ani nasi, wanakuwa ni wasamehevu, wanawasamehe watu.
Watu wana maudhi, lakini wao wanakuwa ni wepesi kusamehe. Yani yafuna amman asaa ilaihim, wanawasamehe wanaowafanyia vibaya, wanaowafanyia mbaya wanawasamehe. Au dhalamahum, au wamewadhulumu, wanawasamehe waliowafanyia vibaya au waliowadhulumu, wanawasamehe kwa ajili ya Allah. Allah hao ndo anaowasifia hapa, ni watu wacha Mungu wema, wanajua wanaye muamuzi, wanajua wanaye atakayelipa hayo, na wanayapenda sana malipo yanayotoka kwa Allah kuliko watakavyolipa wao wenyewe. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watu wanaofikia kiwango cha ihsani. Muhsinun ni mtu ambaye imani yake iko juu ya kiwango cha kwanza, ndio anaitwa muhsin. Yaani maana yake Allah anasema yuhibbu almuttasifina bitilka alawsafi aljalila, Allah anawapenda watu wanaojipamba na wakasifikana na sifa kama hizi tukufu. Wapo hapa duniani, lakini hizi ndo tabia zao, anawapenda sana. Tulisema kuna hadithi tutakuja kuizungumza hapa, tunaijua, tumeshaisoma mara nyingi. Hadithi ameisimulia khalifa wa pili wa Waislamu Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakati fulani sisi tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallama msikitini Madina pale. Umar anasimulia yeye na wenziwe masahaba wa Mtume walikuwa wako na Mtume wamekaa. Bila shaka itakuwa ni kikao cha taaluma hicho, wanasoma pale mambo mbalimbali. Tahamaki idh tala alaina rajulun, tahamaki akaja akazuka kwetu mtu, akatuzukia mtu, yani kaja tu from nowhere, hawajui katoka wapi, ni nani. Omar ndo anasimulia, tumekaa pale, kachomoza mtu pale mbele yetu, shadidu bayadhi thiyabi, mtu huyo alikuwa umekwenda mno weupe wa nguo zake, shadidu sawadi shaari, na umekwenda mno weusi wa nywele zake. Yani ana nguo nyeupe sana, ana nywele nyeusi sana. Bila shaka kijana hana mvi. Halafu jengine Umar anasema la yura alaihi atharu safari, haonekanwi na athari ya safari, kwamba labda ametoka mbali sasa kachoka, anahema kwa kuja mbio, au kajaa vumbi la njiani, au chenginecho kitakachotupa sisi picha huyu jamaa anatoka masafa makubwa. Haonekani na alama yoyote au athari yoyote kuwa huyu kasafiri. Yani kama ni mtu fresh, labda katoka sasa hivi nyumbani, kapiga pamba zake za nguvu, yuko hapo, mnadhifu, kijana mtanashati. Omar anasema wala yaarifuhu minna ahadun, na kwa tuliokuwepo hapo hakuna yoyote anayemjua, ni mtu mgeni kwetu. Hii ni tabia ya Waarabu wote, sio Omar peke yake. Walikuwa wana uwezo mkubwa sana wa kusoma mazingira na kusoma alama zilizopo mbele yao. Kwa hiyo mtu tukaja mara moja, lakini kwa ule upelelezi wake wa kinafsi kachunguza yote haya fasta, akajua nywele zake nyeusi mno, nguo zake nyeupe sana, haonekani na alama yoyote ya kuwa kasafiri, na tuliokuweko hapo sote hatumjui. Bila shaka waliulizana, wakaona dalili ya kwamba sisi huyu mtu ni mgeni na sisi hatujui anatoka Arabuni ipi, huyu mtu mgeni, hakuna anayemjua katika sisi. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, tulivyomuona mkao aliokaa, yani kazuka tu akamuona keshakaa chini, yuko mbele ya Mtume.
Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, kaelekeza magoti yake huyo mgeni kwenye magoti mawili ya Mtume. Mtume alikuwa amekaa kile kikazi cha iftirashi, akalia mguu wake mmoja kama kile kikazi cha tahiyatu ya kwanza. Na huyo mgeni naye walipomuona kakaa mkao ule ule, ameelekeana na Mtume, wameelekeana hivi. Fadhalla yasalu, huyu mgeni akawa anaanza kutiririsha maswali, anapeleka maswali kwa Mtume na Mtume anamjibu. Fadhalla yasalu, akatiririsha maswali yake kwa Mtume. Sasa wao wanaona labda huyu mtu ni mtu kutoka mbali, kasikia habari ya Uislamu, kaja kuulizia maswali yake kuhusu dini. Na mtu anayejua kujibu maswali ya dini ni Mtume wa Mungu, kwa sababu ndiye anayeletewa wahi. Kwa hiyo wanafunzi wote wa kawaida wakanyamaza kimya, wakapay attention, hawakufanya fujo yoyote, wakamwacha mgeni na mwenyeji wake wanaongea. Kwa hiyo mgeni huyu kauliza swali la kwanza, ya Muhammad. Na wao masahaba si kawaida kumkata jina Mtume, walifundishwa adabu, wasimwite kama wanavyoitana wao kwa wao. Kwa hiyo wanamwita kwa hadhi yake na cheo chake, ya Rasulallah, ya Nabii Allah, au majina yanayofanana na hayo. Lakini huyu mgeni kaja kuuliza, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil islami, hebu nijulishe kuhusu Uislamu. Nini Uislamu? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu salah wa tu'ti zaka wa tasuma ramadan wa tasumu ramadana wa tahujju albaita in istata'ta ilayhi sabila. Uislamu kwanza ni kutamka shahada mbili, kwamba hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake. Baada ya shahada mbili usimamishe sala, baada ya sala utoe zaka, baada ya zaka ufunge mwezi wa Ramadhani, na baada ya kufunga Ramadhani ukusudie hasa, ujiandae hasa, ufanye matayarisho ya kwenda kuitembelea nyumba ya Allah utakapopata uwezo wa kufanya hivyo. Qala sadaqta, muulizaji baada ya kupata jawabu akasema sadakta, yani you are right, umenijibu sawa. Omar msimliaji anasema faajibna, sisi sote pale katuacha hoi, tumemshangaa huyu muulizaji. Faajibna liman yasalu wa yusaddiqu, tukamshangaa mtu ambaye yeye ndo anauliza halafu anasadikisha. Yani kuuliza ni maana ya kwamba anataka ajue, hajui. Sasa mwisho anakuja kusadikisha kama yeye ni mwalimu anajua, anampasisha aliyemuuliza, umenijibu sawa. Akauliza suala la pili muulizaji mgeni huyo, fa akhbirni anil iman, Uislamu umenijibu sawa, hivyo huo ndo Uislamu. Sasa hebu nijulishe kuhusu imani, nini imani? Qala, muulizwaji Mtume akasema, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Imani ni kumwamini Allah, kuamini malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, na kuamini siku ya mwisho, na halafu uamini qadari kwenye mambo ya kheri na ya shari, yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekadiria hapa duniani kuna mambo mazuri ya kheri na yako mabaya ya shari, yote yako hapa hapa mbele yetu. Muulizaji kauliza swali, jawabu yake ikawa hiyo kama ile ya kwanza, na hili la pili akasema sadakta, umenijibu sawa, uko sahihi. Halafu akauliza swali la tatu, fa akhbirni anil ihsani, La kwanza Islam, la pili iman, la tatu ihsan. Hebu nijulishe kuhusu ihsani, kwamba swali la kwanza kuhusu Uislamu kajibiwa nguzo tano za Uislamu zile. Swala la pili kuhusu iman kajibiwa ni nguzo sita za iman. Sasa ihsani je, ina nguzo ngapi? Hebu nijulishe ihsan. Qala, Mtume akasema, al-ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kiwango cha imani yako wewe muumini, unafikia wakati au mahala vile unavyoamiliana na Mola wako ni kama unamuona, kama unamuona na yeye anakuona, mnaonana. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kiuhalisia wewe kiumbe humuoni Allah, lakini moyoni mwako una uhakika fa innahu yaraka, yeye anakuona. Sasa mtu aliyeanza na Uislamu akajiendeleza kiimani akakuza imani yake, baada ya imani kukomaa anatakiwa afikie kiwango hichi cha ihsani. Unapoenda, unaporudi, ukiwa kwenye maeneo ya biashara, ya kazi, sokoni, nyumbani, njiani, safarini, popote pale ulipo, uwe unahisi na una act kama kwamba wewe na Allah mko pamoja, anakuona, unamuona. Na kwa sababu unaujua utukufu wa Allah, ukubwa wa Allah, huwezi kufanya any mischief, huwezi kufanya utovu wa nidhamu, kwa sababu unajua unaamiliana na nani, tena anakuona, anakuangalia. Kwa hiyo kiwango unachokuwa nacho umefikia cha kujua kwamba mimi naangaliwa, nafuatiliwa, naonekanwa, hiyo ndio ihsani. Unamwabudu Mola wako kwa maneno na vitendo kama anayekuona au kama na wewe unamuona, ijapokuwa humuoni, lakini una uhakika yeye anakuona wewe. Kwa hiyo aliyelelewa akaleleka kwenye Uislamu wake, ikakuwa imani yake, lazima hatimaye atafikia kiwango hichi cha kujitambua. Hili zuri anapenda Mola wangu, basi huwa anafanya kwa sababu ajipendekeze kwa anayependa. Hili baya anachukia Mola wangu, analikimbia kwa sababu asimuudhi anayempenda. Hiyo ndo kiwango cha ihsani. Antabuda rabbaka, unaamiliana na Mola wako, unamwabudu Mola wako, kaannaka tarahu, kama unamuona, vile unavyojichunga, unavyojiheshimu. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa humuoni, fa innahu yaraka, una uhakika moyoni mwako yeye Allah Mola wako anakuona. Kwa hiyo lazima unakuwa na good behavior. Qala sadaqta, muulizaji na hili nalo akapasisha, akasema umenijibu sawa, umesema ndivyo. Qala, akasema tena muulizaji mgeni huyu, fa akhbirni ani saa ayana mursaha, sasa hebu nijulishe kuhusu kiyama kinafika lini? Mursaha yani ni kama jahazi au chombo cha baharini kimefika gatini, kinafunga gati. Kwa hiyo kiyama kwa muda mrefu mmeambiwa kinakuja, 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 kitafika lini hapa duniani? Dunia kwisha na kuja mambo mengine. Ayana mursaha. Swali la muulizaji kauliza, fa akhbirni ani saati ayana mursaha, hebu nijulishe kuhusu kiyama lini kinafika. Qala, Mtume kwa hili akajibu, laisa almas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, ama kwa suala hili aliyeulizwa si mwenye kujua zaidi ya muulizaji. Laisa almas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa suala hili ambaye ndo yeye Mtume, hakuwa mwenye kuulizwa bi'alama, kuwa ndo anajua zaidi suala hili jawabu yake, mina saili, kuliko aliyeuliza, yani ndo huyu mgeni. Yani hili kama kujua we ndo unajua zaidi kuliko mimi, sijui.
Sina maarifa hayo. Qala, alipokuwa hakujibiwa hili swali, akauliza suala B, fa akhbirni an amaratiha. Kama hujui exactly kiyama kinakuja lini, mwaka gani, saa ngapi itakuwa, hujui, basi nijulishe angalau alama zake, ishara zake kabla hakijaja kiyama. Kuna ishara fulani zitaonekana na watu waliopo ardhini, hebu nijulishe alama zake. Mtume akajibu maneno mawili kwa ufupi, akasema la kwanza, antalida al-amatu rabbataha. Ishara ya kwanza ni kufikia wakati mwanamke akamzaa mmiliki wake. Al-amatu ni muannathi ya neno abdun. Abdun ni mwanamme, mtumwa mwanamme. Amatun ni mtumwa mwanamke, na mwanamke ndiyo anayezaa. Kwa hiyo jawabu ya Mtume kasema antalida al-amatu rabbataha, utafikia wakati mjakazi wa Allah mwanamke atamzaa mmiliki wake, atamzaa bosi wake. Rabbatu pia ni muannathi ya neno rabbun. Rabbun ni mlezi wa kiume, rabbatun ni mlezi wa kike, au rabbun ni bwana kama tunavyosema. Rabbatun anakuwa ni bibi, bwana wa kike. Unaona? Maana kwenye utumwa wako wanaomiliki watumwa. Mtumwa anaweza akamilikiwa na mwanamme, anaweza akamilikiwa na mwanamke. Sasa huyu mtumwa kwa mwanamme anakuwa rabu wake, mwanamke anakuwa rabbatu wake. Mmefahamu hiyo kauli eh? Sasa utafika wakati mwanamke atamzaa mtoto, mtoto awe ni mkubwa, awe ni bosi, awe ndo mwenye kauli kuliko mzazi. Mama kazaa mtoto, lakini mtoto ndo atakuja kuwa na authority na power juu ya mzazi wake. Mzazi hana sauti, atatukanwa, atanyanyaswa, ataamrishwa, atatumwa, kinyume nyume manake. Kwa hiyo mambo huko mwisho yatakuja kuwa na sura akisi. Mama anamzaa mmiliki wake, bosi wake. Moja hilo. La pili akajibu, wa antara alurata alhufata alalata riaa shai yatatawaluna fil bunyani. Alama za kwamba kiama kiko karibu, kitakuja kipindi uwaone watu waliokuwa asili yao ni kwenda utupu. Urata ni watu wasio na nguo. Hii ni lugha zinazoashiria umasikini. Asili ya huyu mtu kwao alikozaliwa, yeye na familia yake ni watu masikini, wakaitwa alurata. Ni watu hata watu wakivaa, wenye kujua kuvaa, wao huko kwao hawana asili ya kuvaa vizuri. Pengine anapiga mkuti wake au seruni yake, shuka ile ncha moja iko chini, moja imepanda juu, viatu mguuni hana, anaenda safari zake za mashariki na magharibi. Hata mjini anakuja bila viatu na shuka yake tu basi na shati au kanzu imetoka. Ndo akasema hiyo maana yake, utakuja wakati wale watu waliokuwa si wavaaji wa nguo wakapendeza mbele ya watu. Alurata. Alhufata ni watu waliokuwa hawana asili ya kuvaa viatu, wanatembea masafa marefu miguu chini. Alalata ni watu masikini sana huko kwao asili yao. Riaa shai, kama ni mali labda ni wachunga mbuzi tu huko kwao. Lakini unakuja wakati watu wa quality hii, watu wa design hii, yatatawaluna fil bunyani, wanashindana kwa mijengo, wanarefusha majengo, wanaenda juu kwenye space. Yani kwa mfano mfupi, mtu anatoka kijijini shamba, lakini kapenya penya, kaingia ingia kwenye gemu za kisiasa, kajaza fomu, kachaguliwa mwakilishi. Alipokaa kwenye baraza kule, mara kateuliwa waziri, maisha yakabadilika. Asili yake kule kwao iko vile vile, lakini yeye sasa kafika hapa kwenye huu mtihani wa mali, anachukua chake na cha wenziwe, cha halali yake na kisichokuwa halali yake.
Mradi ana malengo yake, au kwa lugha ya sasa ana ndoto zake, lazima atimize. Kwa hiyo kwa nafasi yake, piga ua, kopa nyang'anya, na ukikopa usilipe, lakini tengeneza lako kwanza. Akikuta mwenzake kajenga ghorofa moja, anasema huyu haniuzii hichi kiwanja hapa, yani ile nyumba inaitwa banda. Sasa mimi nitaka ninunue nipate hichi kiwanja, nivunje hii nijenge nyumba. Hamjapata kuona lugha kama hizo mitaani huko? Yaani wewe nyumba yako mtu ile anavyoitusi anasema mwenyewe hauzi, hebu zungumzeni naye, mimi nataka nibomoe hapa nijenge nyumba, kama yule hakujenga nyumba. Sasa watakuja watu aina hiyo wanaoshindana kufanya maajabu yanayoitwa maendeleo, lakini asili yao si watu wa hivyo. Hapazingatiwi halali wala haramu, hichi haki yangu si haki yangu, mradi mtu anataka lake litakuwa tu. Yakifikia mambo na tabia za watu kiasi hicho, ni alama ya kwamba dunia haina umri tena. Wanawake kuzaa watakaowapelekesha, na watu wanyonge asili yao kufanya mambo ya ajabu ya kimaendeleo. Muulizaji alipojibiwa hivyo, qala sadaqta, akasema na hili umenijibu sawa. Fantalaqa, baada ya kujibiwa suala hilo, yule mgeni kama alivyokuja kimaajabu akaondoka kimaajabu vile vile. Ghafla hawamuoni tu, kazimika. Kuja wameshtukia wanamuona tu, na kuondoka wanashtukia hawamuoni tu. Fantalaqa, akaondoka yule mgeni muulizaji. Walabistu malia, na mimi Omar nikakaa pembeni na mchanganyiko wa mawazo, nasema jambo hili lilotokea hapa sijapata kuona. Mtume na yeye kwa upande wake akaiona ile hali baina yake na wanafunzi wake, kila mmoja pale kachanganyikiwa. Akamuuliza Mtume Umar ibn al-Khattabi, qala, akasema Mtume, ya Umaru, ewe Umar, atadri man sail? Maana Umar ndo anaisimlia, na mwisho anasema alipoondoka huyo mgeni, fantalaka, kaondoka huyo mgeni, walabistu malia, mimi nikakaa kando, nina mchanganyiko wa mawazo, nafikiri sana. Mtume akamwita Umar kwa jina, akamwambia, ya Umar, atadri man sail, unamjua yule alokuja kuniuliza? Qala, Umar anasema, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Aliponiuliza unamjua, nilimwambia Allah na mtume wake ndo anaomjua, mimi simjui yule. Qala, mtume akasema kuwaambia waliokuwepo kwenye msikiti mbele yake wakati huo, dhalikum Jibril, eleweni, tambueni, yule mliyemuona hapa, yule ndo Jibril, na Jibril ndo mwalimu wa mtume, ndio waliokuwa anamletea wahi, maagizo yote, amri zote kutoka kwa Allah anamletea yeye. Dhalikum Jibril, eleweni yule ndo Jibril. Kaamua leo kuja kidizaini, kaja vile. Atakum, kaja kwenu, kakujieni nyinyi. Dinakum, kaja kukupeni elimu ya dini yenu, kaja kukufundisheni dini yenu. Yani msingi mzima wa dini yenu ndo yale maswali aliyouliza na majibu yake. Kwa muhtasari kabisa, kwa muda mfupi, kaja kukuelimisheni nyinyi dini yenu. Kaanza na Uislamu, akaja kwenye imani, akaja kwenye ihsani. Hayo yote ndo yanayotakiwa yaingizwe katika practice na watu hapa duniani. Lakini baada ya kuondoka hapa duniani, uko mbele kuna kiyama, ndo mkutano mkuu ambao sote tunaelekea huko, na sisi ndo wahusika. Mafanikio ya huko au kufeli kwa huko inategemeana na hichi kipindi tulichonacho hapa, jinsi tunavyoyafanya mambo. Ndo kaja kukufundisheni dini yenu leo. Yule ndo Jibril. Dhalikum Jibril, yule ni Jibril.
Atakum yuallimukum dinakum, kakujieni nyinyi kukuelimisheni dini yenu. Kwa hiyo anzeni kukagua Uislamu wenu tangu chini kwenye msingi. Na Uislamu ni hatua ya awali kama nilivyosema kwenye darsa iliyopita. Baada ya Uislamu watu wanatakiwa wakuzwe kiimani. Imani ikikomaa sasa watu wanatakiwa katika practice, wanatakiwa wawe katika kiwango cha ihsani, wafanye muamala wao baina yao na Mola wao vizuri kabisa kama wanaonana. Kwa hiyo hao waliofikia kiwango cha ihsani ndo alowazungumza Allah hapa, wenye sifa hizi. Haya mtu wa kawaida hanayo, hayamudu. Ndo mwisho akamalizia kwa kusema wallahu yuhibbul muhsinin, watu waliofikia hicho kiwango cha ihsan Allah anawapenda. Allah anawapenda watu walio katika kiwango cha ihsani. Wameanza na Uislamu, wakaja kwenye imani, wakawa wako vizuri kwenye imani, halafu kwenye utendaji sasa wakawa wanatenda mambo ya kiwango mazuri kabisa. Allah anaridhishwa nayo, anayapenda. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watu wanaofikia kiwango cha kiutendaji cha hali ya juu kama hicho. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, jitumeni basi muyafanye mambo yatakayokupelekeeni mpate msamaha kwa Mola wenu, kwa sababu hakuna anayesalimika akaishi duniani bila ya kufanya makosa. Sote tunakosea. Innakum tukhtiuna billaili wan nahari, nyinyi binadamu mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu ninasamehe dhambi. Fastaghfiruni, basi kuweni na tabia ya kuniomba msamaha. Aghfir lakum, mimi mkiniomba msamaha na kusameheni. Ni hadithi al-Qudsi, ni maneno ya Allah mwenyewe. Sasa wenye kuyafanya hayo ni watu wanaojifahamu, imani yao na taa iko katika kiwango cha juu kabisa, ndo wamefikia hiyo daraja ya ihsani, na Allah anawapenda muhsinin. Allah atufikishe na sisi kwenye viwango hivyo. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, jitumeni, fanyeni kwa bidii mambo yatakayokuwajibishieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin, na pia jitumeni mufanikiwe kupata pepo. Arduha samawati wal ardu, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa hiyo pepo kwa watu wacha Mungu, watendaji ambao wanafanya vitendo vyao kwa kiwango bora. Walladhina, na wale ambao yunfiquna fi sarrai wadharai, kwenye mapato yao, kwenye machumi yao, wanachomiliki wanakitumia kwenye kheri, kwenye wepesi na kwenye uzito, wakati kikiwepo kingi na kikiwepo chenye mahitaji kinachohitajika sana, lakini na upande wa Allah hawaufanyii khiana, wanatoa vyao kwa ajili ya Allah kwenye wepesi na kwenye uzito. Walkadhimina alghaidha, alafu yao binafsi wakikerwa, wakiwa wamekasirishwa, hawakurupushwi wakafanya mambo kwa sababu ya emotions, kisa kakasirika, nilikuwa na hasira. Huyo anakuwa bado hajawiva kiimani kwamba anapelekeshwa na hasira yake. Anadhibiti hasira yake. Mtu mwerevu hafanyi maamuzi akiwa kakasirika, na wala hafanyi maamuzi akiwa kafurahi sana. Maamuzi yoyote utakayoyatoa wakati una furaha sana hayawi mazuri, na maamuzi yoyote utakayoyafanya wakati una hasira sana hayawi maamuzi mazuri. Kwa hiyo mtu mwema anakuwa katulia, anadhibiti kwanza hasira yake, halafu anakuja kutoa maamuzi muwafaka yaliyoenda shule. Akili yake iko sawa, anapanga, anaamua kitu ambacho kinatija. Kwa hiyo wanadhibiti hasira zao watu wema hawa.
Walafina anin nasi, alafu wanakuwa ni wepesi kuwasamehe watu. Watu wema wanakuwa ni wenye kuwasamehe watu. Walafina anin nasi, yani yaafuna amman asaa ilaihim au dhalamahum, wanao uwezo wa kuwasamehe watu waliowafanyia vibaya au wale waliowadhulumu. Watu wema. Wallahu yuhibbul muhsinin, na hiyo ni ihsani. Wanapokuwa wako katika kiwango hichi cha taa, Allah huwa anawapenda watu kama hawa muhsinin, watu wema. Wallahu yuhibbu almuttasifina bitilka alawsafi aljalila wa ghairiha, Allah anawapenda watu wenye kusifikana na sifa tukufu zilizoorodheshwa hapa na nyinginezo ambazo hata hapa hazijasemwa, lakini sifa njema wanapojipamba nazo watu, Allah anawapenda watu kama hao. Walladhina, na katika watu wema ni wale ambao idha faalu fahishatan, wanapoteleza wakafanya machafu. Ni watu wema, lakini kwa sababu ni binadamu wanaweza wakateleza wakafanya kosa. Lakini wakoseaji hawa, idha faalu fahishatan, wanapokosea wakafanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao. Bimaana idha irtakabu dhanban qabihan, wanapofanya dhambi mbaya, ndio hiyo fahisha. Kalkabairi, kama yale madhambi ambayo yanaambiwa ni kabairu dhunubi, yanayomwajibishia mtu kuadhibiwa akiondoka nayo hapa duniani, yote ndio yanaitwa fahisha. Wanafanya madhambi makubwa ambayo yameahidiwa adhabu tu ukiondoka nayo hapa duniani. Lakini kwa hawa watu wema, watu wanaojitambua, wakiteleza wakafanya dhambi kubwa, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, biitiani ayi dhambin, kwa kufanya dhambi ya aina yoyote ile. Ukifanya dhambi umeidhulumu nafsi yako mwenyewe, maana athari ya hiyo dhambi itarudi kwako, umejidhulumu. Allah anasema yeye hamdhulumu mtu. Wama zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun, watakaoadhibiwa wote Allah anasema hajawadhulumu, lakini walikuwa wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, waliofanya jarima duniani wataishi kwenye adhabu ya jahannam milele. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, hawana likizo kwamba kuna vipindi fulani wataondoshewa au watapunguziwa adhabu. Hawana mapunguzo ya adhabu, yani adhabu ipo constantly permanent, ni ya kuendelea siku ambazo hazina mwisho. Hawapewi vipindi vya mapumziko wala hawatotolewa humo motoni. Wakaambiwa labda siku moja kwa wiki mtatoka day out. Hakuna day out huko. Wahum fihi mublisun, yani watakuwa wamekatishwa tamaa ya kutoka humo watakamoingizwa. Wama zalamahumullahu, na hayo yatawasibu si kwamba Allah kawadhulumu. Wama zalamahumullahu, wala Allah hajawadhulumu, yani hayo ni malipo stahiki kwa walichofanya. Walakin kanu humu dhalimin, wao wenyewe ndo walikuwa wanapenda kujidhulumu, wamejidhulumu wenyewe, Allah hajawadhulumu. Kwa hiyo kufanya kosa lolote ambalo litakugharimu unajidhulumu mwenyewe, manake ushakatazwa hili usifanye, lakini nafsi inakupambia, shaitani anakushawishi, unamfata shaitani, unafanya alichokushawishi, umejidhulumu. Kwa hiyo watu wanaokosea wakafanya dhambi kubwa au hata ndogo, lakini ikawa inawagharimu, lazima watapata malipo mabaya. Dhakarullah, baada ya kosa mtu mwema humkumbuka Allah, nafsi inamsuta, anajirudi. Yani huyu ni tofauti na mtu ambaye leo kafanya, kesho anafanya, mtondogoo anafanya, anafanya hivi mpaka umri unaisha, hajatubu, hajaomba msamaha.
Mtu mwema hafanyi hivyo. Akiteleza baada ya kufanya kosa lake, nafsi yake huwa haina utulivu. Anajua kakosea na anajua nani kamkosea, kwa hiyo nafsi inamsuta. Kusutwa kwa yeye na nafsi yake inampelekea kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kuogopa adhabu zake, mimi nitakwenda kujibu nini? Kwa hiyo kakosea, dhakarullah. Watu wema wanayo fursa ya kujirekebisha, wanamkumbuka Allah. Fastaghfaru lidhunubihim, wakishamkumbuka Allah wanatumia ile fursa waliopewa ya kuomba msamaha, wanaomba msamaha kwa sababu ya makosa yao. Allah atupe na sisi uwezo huo, tuombe msamaha kwa makosa tunayoyajua na tusiyoyajua. Ndo ungwana, ushakosea omba radhi, kama baba yetu Adamu alivyokosea akafundishwa maneno ya kuomba msamaha akayatumia akasamehewa. Na sisi ndo tumepewa fursa, tubia, basi tubu, na ukishatubu usirudie tena lile jambo. Omba msamaha, basi omba msamaha. Ukishaomba msamaha uidhibiti nafsi yako isende tena kwenye lile ambalo umeliombea msamaha. Watu wema hii ndo tabia yao, wakikosea au wakafanya dhulma kwa kufanya makosa yoyote yale madogo, dhakarullaha, wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim. Kumkumbuka Allah kunawapelekea wamuombe radhi, maana Allah ndo anayesamehe dhambi peke yake. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe dhambi kama si Allah peke yake? Kwa hiyo rudi kwa anayesamehe dhambi, tumia hiyo fursa upate salama ya nafsi yako. Yaani maana yake, walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum walladhina idha irtakabu dhanban qabihan kakabairi dhunubi, wale wanaofanya dhambi mbaya kama yale madhambi makubwa yanayowajibisha mtu kuingia motoni. Au dhalamu anfusahum biitiyani ayi dhanbin, au wamedhulumu nafsi zao kwa kufanya aina yoyote ya kosa au dhambi. Dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah na halafu wanaomba msamaha kwa makosa yao au kwa dhambi zao. Tadhakaru adhamata llahi wa waidihi, wakishakosea wenye imani wanaukumbuka utukufu na ukubwa wa Allah kwamba yeye ndo muamuzi wa mambo yote kesho. Wapi pengine nitapata msaada na msamaha kama si kwake? Wanakumbuka ukubwa na utukufu wa Allah, halafu wanakumbuka na makamio yake. Allah kasema atakayefanya kosa hili atamfanyia hivi. Sasa mie nina mudu si mudu, basi ananyenyekea, anarudi chini, anarudi kwa anaye uwezo wa kumsamehe. Akishakumbuka ukubwa wa Allah, akakumbuka na makamio ya Allah, ahadi za Allah, liman asahu, alizoahidi atakavyomfanyia aliyemuasi, na wewe ndo ushaasi sasa, nafsi yako itakupelekea sasa utafute salama ya nafsi yako. Faaqlau ani dhambi, kwanza hilo kosa huwa wanaliacha mara moja. Kama ndo ulitokezea kuteleza ukafanya mistake, nafsi yako ikakusuta, hilo jambo unatakiwa uliache mara moja, usiendelee nalo tena. Watabu wa anabu, halafu wakishaacha hilo jambo hawafanyi tena, wanatubia kwa Allah na wanarudi kwenye taa, wanaelekea kufata utaratibu. Hao ndo wanaowazungumza, sio kwamba wanaendeleza makosa kila siku tu. Anasema Allah mwenyewe anajua. Ndiyo anajua, ili jambo mimi siwezi kuacha. Kwani wewe si unajua kuna kadari ya kheri na shari? Allah kanikadiria hivi. Watu wana maneno ya ajabu ajabu. Kakadiriwa yeye awe mshenzi, anasema we nenda tu ustazi na mambo yako bwana, mimi Allah ndo kashanijalia hivi, Allah kanikadiria hivi. Yaani anapita kule kule kwa Allah, anazidi kuudhi. Acha, tubu, omba msamaha. Haombi msamaha, haachi kosa lake, hasemi nimetubu. Lakini hawa watu wema wanaacha kosa baada ya kujua nimekosea. Anajua ahadi iliyopo kwa kosa hili ni adhabu, kwa hiyo lile jambo anaacha.
Fa aqlau ani dhambi, anaacha kufanya dhambi. Watabu wa anabu, wanatubu kwa Mola wao, wanarudi katika utaratibu wa dini, wananyoka. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayesamehe dhambi kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo Allah peke yake ndo anayesamehe dhambi. Walio na madhambi yao warudi kwake, yeye ndo anayesamehe dhambi. Hutaki basi endelea na dhambi zako, halafu utakuja kuona mwisho wake. Istifhamu bimaana annafi, hiyo waman yaghfiru dhunuba illa Allah ni swali, ni nani anayesamehe dhambi kama si Allah? Ni swali, lakini shekhe asema hilo swali halina maana ya swali, maana yake ni kukataa. Hakuna anayesamehe dhambi ila ni Allah peke yake. Kwa hiyo rudi kwa Allah anayesamehe dhambi. Madamu unajua ushafanya dhambi, omba kwake msamaha. Yeye peke yake ndo atakaye kusamehe hilo, hakusamehe mwingine. La yaghfiru dhunuba illa Allahu, hayupo mwingine anayesamehe dhambi ila ni Allah peke yake. Wa hiya jumlatun i'tiradhiya litatyibi nufusi libadi. Hii sentensi imechomekwa katikati katika makamio na ahadi za Allah ili nafsi za watu zipate kidogo utulivu. Ukijua kwamba kumbe wenye kukosea wanao uwezo wa kusamehewa wakijirekebisha, basi hutodumu kwenye makosa na utatafuta hiyo possibility ya wewe kusamehewa makosa yako. Allah peke yake ndiye anayesamehe makosa au dhambi. Kwa hiyo nafsi za watu zikijua hili, hatojuta kwa nini nimekosea, hatokata tamaa, havunjiki moyo, atarudi kwa Mola wake, awe mpole, mnyenyekevu, aseme nimekoma, sirudii tena, alafu afanye vizuri badala ya vibaya alivyokuwa anafanya. Watanshitihim, Allah anawataka watu wachangamkie hii fursa, nyoyo zao zielewe kwamba yupo Mola wao anayekubali kusamehe makosa aliyofanyiwa. Litaubati, nyoyo zao ziwe nyepesi kutubu. Walibayani anna dhunuba, na pia statement kama hizi zinawabainishia watu kwamba haya makosa au hizi dhambi wanazofanya viumbe, wa in jallat, hata kama zitakuwa ni kubwa hizo dhambi, makosa yatakuwa ni mengi, fa inna afwahu taala, msamaha wa Allah ajal, ni mkubwa zaidi kuliko ukubwa wa makosa ya viumbe wake. Wa rahmatuhu, na rehma zake Allah ausa, ni pana mno, ana ukunjufu wa rehma kwa viumbe wake, kama alivyojiita wa huwa alghafuru alwadud. Allah ni mwenye kusamehe na ana mapenzi na viumbe wake, anawapenda, kawekea fursa tele za usalama wao, wakizitumia wanaondoka vizuri, wanamalizia vyema. Kwa hiyo ukubwa wa makosa usikushtue, usikuvunje moyo, usikukatishe tamaa. Allah amesema kumwambia mtume wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, weye mtume waambie waja wangu ambao wamepitiliza katika kudhulumu nafsi zao, wamefanya makosa mengi makubwa, waambie waja wangu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi za aina zote, aina zote. Innahu huwa alghafuru rahim, kwa sababu Allah hii ndo tabia yake, anasamehe makosa na ni mwenye rehema. Lakini anayesamehewa ni yule anayetaka, atakayeziendea zile sababu za yeye asamehewe. Wengine ni jeuri, ni wenye kukosea kwa makusudi na wanaendeleza makosa yao mpaka wanakufa nayo, kama Ibilisi. Sasa anayetaka atakwenda kutafuta uwezekano wa kusamehewa, asiyetaka ataenda kwenye hobi yake. Kwa hiyo amepewa hapa nafasi viumbe wafahamu upana na ukunjufu wa rehma za Allah na msamaha wake. Bali yaqlau, lakini kwa watu wanatakiwa hayo makosa waachane nayo. Ukishajua nimekosea, acha hilo kosa mara moja. Wayatubuna, halafu watubie kwa Allah.
Kutubu ni kuliacha hilo jambo, halafu utie nia hutolifanya tena. Tatu, ujute kwa nini ulilifanya. Yani usije ukakutikana na Allah hata siku moja unajisifia kwa mabaya yako uliyoyafanya nyuma. Sharti za toba ni hizo tatu. Kwanza, uliache jambo lako baya, halafu utie nia hutolifanya tena na Allah ajue hivyo. Na tatu, asikukute unafurahia makosa yako ya zamani, uwe unajuta kwa nini nilifanya. Akiona Allah kwenye nafsi yako uko hivi, anajua wewe kweli ushatubu. Lakini kama unayashabikia makosa yako ya nyuma, wewe hujatubu bado, unaonekana ndo yule yule, utakufa na mambo yako. Ulaika, watu wenye sifa hizi, jazauhum, malipo yao mbele ya Mola wao, maghfiratu min rabbihim, malipo yao ni kwamba watapata msamaha. Hawa waliotubu, waliojirekebisha, waliopatana na Mola wao, ulaika, watu hawa, jazauhum, malipo yao, maghfiratu min rabbihim, watapata msamaha kutoka kwa Mola wao. Yani almausufuna bitilka asifati alhamida, watu waliojipamba na wakasifika na sifa hizi nzuri. Jazauhum wa thawabuhum, malipo yao na thawabu zao, alafwa, watapata msamaha amma salafa, kutokana na hayo mabaya walioyafanya zamani kabla hawajajirekebisha. Ukijirekebisha, Allah akikubali kujirekebisha kwako, ya zamani yanakuwa yamepita, yameisha, anayasamehe Allah minadhunubi, katika madhambi yako. Hilo ni lipo la kwanza, unasamehewa makosa yako kwa sababu umetubu au umeomba msamaha, na vigezo vikakubalisha umekosea kweli na halafu umeomba msamaha kweli, umetubu, hufanyi tena, Allah anakusamehe. Baada ya kusamehewa, wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar, unaorodheshwa katika watu watakaolipwa pepo, wataenda peponi, pepo ambayo muna mito chini ya ardhi yake inapita. Walahum jannatun tajri khilala ashjariha al-anharu, watalipwa maeneo makubwa ya shamba ambayo kwenye miti yake mnapita mito. Yani ardhi yake huko ina rutuba, haina ukame. Ukiambiwa mna mito inapita, maana ardhi yake ni very fertile, ina rutuba na miti yake inakuwa ina afya. Khalidina fiha, watu watakaolipwa malipo hayo wanaishi huko kwenye malipo hayo milele. Hakuna siku utaambiwa kwa mujibu wa amali zako kodi yako imeisha, toka. Sasa utolewe peponi, unaenda wapi tena? Kwa hiyo ukiingia peponi ndo umeingia peponi, maisha yote ya milele ambayo hayana mwisho we utaishi huko. Makisina fiha abada, watakaa peponi milele. Wa ni'ma ajrul amilin, kulipwa msamaha na pepo ni malipo mazuri yaliyoje kwa watendaji. Amilina ni watumishi, watendaji, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kutenda. Hizi tunazohimizwa zote ni amali njema, na mlipaji ni yule tunayemkusudia kwa amali zetu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kamalizia kwa kusema wa ni'ma ajrul amilin, ni ujira mzuri ulioje watakaolipwa watumishi au watendaji au wenye kuabudu. Allah ndiye muabudiwa. Viumbe waliomwabudu Allah anawalipa ujira mzuri ulioje mpaka wataridhika wenyewe. Yani ni'matil jannatu jazaan, pepo ni malipo mazuri yaliyoje liman ataa Allah, kwa mtu aliyemtii Allah kwenye maisha yake hapa duniani. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu ni'mata tafsilin ghazwati Uhudin, neema za mchanganuo zilizopatikana kwenye vita vya Uhudi, baada tamhidi mabadi urushdi wasalahi, baada ya watu kujirudi wakatengeneza njia nzuri ya uongofu na mafanikio. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad khalat min qablikum sunanun. Lakini kwa mujibu wa muda aya hiyo tutaiweka, tutakuja kuzungumza au kutafsiri kwenye darsa ijayo. Kwa leo insha Allahu taala Tutaishia kwenye hiyo aya 136. Ulaika jazauhum maghfiratu min rabbihim, hao malipo yao ni msamaha kutoka kwa Mola wao. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, na watalipwa pepo inayopita mito chini ya miti yake. Khalidina fiha, wakiingia huko peponi watakaa milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni ujira mzuri ulioje kwa watendaji, watumishi, wataabadi waliomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni yeye atakayokupatieni msamaha kutoka kwa Mola wenu, yani mfanye bidii kutafuta msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin, na mfanye bidii ya kutafuta fursa ya pepo. Arduha samawati wal ardu, upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Alladhina, wacha Mungu ambao yunfiquna fi sarrai wadharrai, wanatumia vyao walivyomilikishwa na Allah katika wepesi na uzito. Walkadhimina alghaidha, wanakuwa hawapelekeshwi na hasira zao, wana uwezo wa kudhibiti hasira zao. Baada ya hasira wakishazidhibiti wanatoa maamuzi yanayofaa. Walafina ani nasi, na wacha Mungu ni watu ambao wanakosewa lakini wanakuwa wepesi kuwasamehe waliowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watu walio katika kiwango kizuri cha taa, wanafanya vizuri utumishi wao, mnaita utumishi uliotukuka, ndio hiyo ihsan. Walladhina idha faalu fahishatan, na wacha Mungu ni wale ambao wanapokosea wakafanya makosa, au dhalamu anfusahum, au wamedhulumu nafsi zao kwa kufanya dhambi. Dhakarullaha, baada ya kosa huwa wanamkumbuka Allah. Wajua leo niko hapa, lakini kuna siku ninakutana naye, nitajibu nini? Nitakuwa katika nafasi gani? Nitapata matokeo gani? Kwa hiyo akikumbuka kwa Mola wake, fastaghfaru lidhunubihim, kitu pekee cha kufanya kwa mkoseaji ni kuomba msamaha tu kwa mujibu wa makosa yake. Wanamuomba msamaha kwa sababu ya dhambi zao walizofanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allahu, na hakuna anayesamehe dhambi ila Allah. Kwa hiyo wao wanajua mahala muwafaka pa kwenda kuomba msamaha ni kwa yule waliyemkosea Mola wao. Walam yusirru ala ma faalu, na watu wema hawaendelezi matendo yao mabaya wanayoyafanya. Wahum yaalamun, na huku wanajua kwamba hichi kitu kibaya, wakawa wanaendelea nacho tu. Kakosea mara moja, anajuta kwa nini kafanya, anaomba msamaha, anajichunga asije akakosea tena kosa kama hilo. Lam yusirru ala ma faalu, hawaendelezi kile kibaya walichokifanya. Wahum yaalamun, huku wanajua kuwa hichi kitu ni kibaya, lakini bado wanafanya. Ulaika, watu hao, jazauhum maghfiratun min rabbihim, malipo yao ni msamaha kutoka kwa Mola wao, Mola wao atawasamehe. Wa jannatun, na malipo mengine watalipwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo inapita mito chini yake, kwenye miti yake na kwenye ardhi yake. Khalidina fiha abada, watakwenda kuishi peponi milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni mzuri ulioje ujira wa watumishi waliomtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kama alivyosema kati ya mtu ambaye ametubu kwa Allah kikweli kweli kabisa, lakini katika kule kutubu kwake huko nyuma, kabla hajaingia, ameshaasisi mambo ambayo yanaendelezwa, mambo maovu. Hii toba yake kwa Allah tabaraka wa taala itakuwaje? Na hapa Allah subhanahu wa taala anasema walam yusiru ala ma faalu, hakuhesabika.
Pia katika wale wanaoyafanya yale maovu ambayo yeye ashayaacha.
Good question. Sharti za kutubu nimesema ni tatu. Zikitimia Allah hana objection. Ya kwanza, unaacha lile jambo. Kwa hiyo kama ulikuwa una kampuni, una asset umeweka za maasia, si zako, rekebisha mote mle. Ndo sharti ya kutubu. Umefahamiana? Wengine husema mimi ninayo hoteli yangu na nini, sijui yale majina mengine siyajui, lakini nawauzia makafiri tumie. Mimi silewi, mimi sijanywa pombe hata siku moja. Sasa nawauzia makafiri. Ana night club, anaagizia siku zote vijana wa kazi, wasichana wa kazi bara, wari wari hivi. Sasa kazi yenyewe ni kwamba wanamuingizia income kwa sababu ya kuwastarehesha wanaume. Akitoka huko kwao kuna kazi, akija huku kazi yake kuziniwa. Anatoka anaenda kazini, ndo kazini kweli. Sasa haya masala wewe ndo umeyafanya, uhakikishe wewe haya unayafanyua. Umefahamiana? Ndo sharti. Pili, ujute kwa nini ulifanya. Yaani moyoni mwako usije ukaonekana unashabikia haya masala. Ndo kujirekebisha kwenyewe huko. Halafu utie nia kwamba sitofanya tena. Yakikamilika hayo, wewe utapata msamaha wa Allah. Lakini kama umesema nimetubu, maana unakuja hapa astaghfirullah, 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 kumbe hapa una miadi na demu, ukitoka hapa unaenda kulala naye. Yaani unahisi kama ya astaghfirullah inatosha kufuta le jambo, bado unaendelea nalo, haifai. Acha kila kitu. Umenifahamu? Kwa hiyo unaloliweza lilo ndani ya uwezo wako lirekebishe, litakalokuwa liko nje ya uwezo wako tena hilo Allahu aalam, atakusaidia vipi Allah anajua, lakini unachokiweza wewe ukifanye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi naomba kufafanua kidogo hapo.
Wapi?
Katika swali hili labda na ni mimi labda nimewahi kufanya, nimechuma mali zangu nyingi katika njia ambazo sio sahihi, lakini baada ya kufikiwa na tauhidi na ujumbe kama huu nikaamua kujisalimisha, nikaacha yale mambo ya haramu, lakini majumba yangu yote yale, mashamba yangu makubwa yote yale nimeyapata katika mifumo hiyo.
Haya. Ndio.
Je, Sheikh, hapa mimi niyavunja majumba au nafanya fanyaje?
Hapana bwana, usifanye hivyo. Ile nyumba haina makosa, usivunje ile nyumba yako. Kutubu kosa na zile athari ya lile kosa, hii ni kazi yako wewe. Kwa mfano ndo hivyo, una night club, huwezi ukasema kwamba mimi nimetubu kwa Allah alafu ile night club ulioianzisha bado ipo. Ile vunja, yani badilisha matumizi yake. Hivi ulivyovuna vyote kwa masia kabla ya kujua, baada ya kujua na ukajirekebisha, vyote ni halali yako. Faman jaahu mau'izatu min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man aada faulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Yule ambaye atamfikia mawaidha kutoka kwa Mola wake akakoma, basi Allah atamsamehe na alivyochuma kwa njia zisizofaa huku nyuma vyote kahalalishiwa. Amri yake hii, kesi yake itaenda kumaliziwa kwa Mola wake akirudi. Kwa hiyo mali zako, pesa zako, akaunti zako zote hazina matatizo. Usiviendeleze vitendo ambavyo ndivyo vilivyokuchumia huko zamani, lakini ulivyopata kwa uchumi huu huko zamani vyote itakuwa halali yako. Usiseme zile pesa zote hazifai, akaunti zile zote pesa uzifute ugawe. Mapesa yako mwenyewe haki yako yatakuwa, majumba yako haki yako. Matendo mabaya ambayo bado dini haiyataki, haya unatakiwa uyablock, usifanye wewe wala usiwaruhusu watu wakaendelea kuyafanya. Allah akasema hataki zinaa. Sasa wewe utawazinishaje watu? Umefahamu vizuri eh? Kwa Kwa hiyo ulichochuma hakimo. Ukishatubu ulichochuma ni chako mwenyewe, kitumie vizuri tu baada ya kusha kujirekebisha, usifanye matumizi mabaya. Wallahu a'lam. Umenifahamu vizuri?
Sheikh, nimekufahamu.
Haya, inshallah.
Labda nitaka unipe tu faida kidogo katika mada hii, lakini naona kidogo iko nje, lakini iko ndani.
Haya.
Kuna nilikuwa naangalia moja mtandaoni, tunaona hata baadhi ya Waislamu sasa hivi wanakwenda kufanyiwa vitu ambavyo kweli ukiangalia tunaona huyu mtu kwa haraka haraka bila kuangalia vile kwamba labda amehitaji, wanakwenda kuombewa huko.
Nimekosea.
Mtu amepata shida, amehangaika, amekwenda kwa mashehe, amefanya juu, hakuna. Anaamua kuona baadhi ya Waislamu wenzao kuna wanakwenda wanafaidika kule, wanakuwa ushuhuda zile, na wanaamua kwenda kule. Lakini ukimuuliza anasema mimi sijahitaji, mimi nimekwenda kule kama dharura. Sheikh, na hukumu ya hawa watu inakuwaje? Kwa mfano mimi natoka bara, Sheikh, Dar es Salaam pale kuna maajabu kweli. Waislamu wengi wanafikiri pengine kina mama wamevaa niqab wanakwenda katika watu wasiokuwa Waislamu wanakwenda kufanyiwa maombi, na mwisho wa siku nawaona hata kwenye media zile wanatoa shuhuda kwa kweli nimefanikiwa.
Maombi.
Sasa mimi sihitaji, mimi nimekwenda kule kwa dharura, mimi ni Muislamu. Sasa hukumu yao Sheikh inakuwaje?
Hiyo ni tatizo la kutokujua, ignorance ndo inasababisha hayo. Mtu hii dini yake haijui, mazingira ndiyo yanayomteka. Anaona dini zote sawa tu, wale wanaabudu na hawa wanaabudu basi. Kwa hiyo ujinga ndio unaomsukuma kufanya hivi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yake anasema hamlazimishi mtu kwa nguvu. Yaani unapoamua wewe kufanya tendo la kosa, iwe unajua au hujui, hakuna nguvu ya kiungu itakayotumika kukudhibiti we, hili jambo halitakiwi, si umeambiwa uache. Hakuna hicho kitu. Wala hakuna msukumo kwamba we si uliambiwa ufanye jambo jema fulani, mbona ufanyi, utalifanya hili. Hakuna hicho kitu. You are free to choose whatever you like. Umefahamu? Mtihani wako uko hapo. Sasa Allah anasema waman yashu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Nimeweka muongozo wangu, utaratibu mzima wa maisha nimekupangieni. Anayetoka humu akaukataa, kitendo kile cha kukataa tu mpango wa Mungu, Allah anasema anakuambatisha na shaitani. Huyu ndo atakuwa muambata wako, utasuhubiana naye kila utakokwenda. Sasa hawa watu shaitani ndo rafiki yao, akiambia fanya hivi anafanya, twende huku anaenda, kwa sababu mwongozo wa Rahmani ndo kaukataa, hanao kichwani. Akiuacha huu wa Rahmani atashika wa shaitani, hakuna cha tatu. Hata idha jaana, mtu anayefuata ya shaitani ataendelea nayo haya mpaka mauti yanamfika. Atakapotujia sasa, kaondoka duniani kaenda kwa Allah, Allah anatoa maamuzi yake, wewe hukuniabudu mimi, umemwabudu shaitani. Hata idha jaana qala ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini fabisa alqarinu. Yule aliyemtii aliyemfuata duniani, wakishafika kwa Allah wote wamekuwa kwenye makosa. Huyu ndo atakapokuja kusema, kumwambia huyu aliyemfuata duniani, awe ni shaitani wa kibinadamu au shaitani wa kijini, maana hata binadamu ni shaitani pia. Umefahamiana? Huyu aliyeshawishiwa akaenda huko, kuna siku ndo atakuja kutanabahi, kumbe fulani kanipa ushauri mbaya. Atasema ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini fabisa alqarinu, ya laiti baina yangu na weye tungelikuwa tuna masafa ya mashariki mbili, yani mimi ningelikuwa mashariki, wewe ukawa magharibi. Natamani nikukatae, rafiki mbaya sana wewe, umenipoteza. Lakini haisaidii kitu, wataenda kulaumiana huko. Allah atawaambia walan yanfa'akum alyawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, ule ushirikiano wenu mliokuwa nao duniani kwenye dhulma, leo hapa hauna manufaa yoyote kwenye adhabu ya Allah. Nyote mmehukumiwa kuingia kwenye adhabu. Wewe uliyeshawishi na wewe uliyokubali kushawishiwa, wote mtaenda kwenye adhabu. Kulaumiana kwenu mbele ya Allah siku ya Kiyama hakutozaa manufaa yoyote. Yaani utalalamika mtu useme mimi fulani ndo kanipoteza, lakini na wewe ilikuwaje ukakubali kupotezwa na fulani?
Kitu kilichonyooka cha sawa kilikuwepo, mbona hukukijali? Umeenda kujali ushauri wa fulani. Walan yanfa'akum alyawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, kwa sababu mmekosea, mmedhulumu nafsi zenu, haiwasaidii kwamba mmehukumiwa kuja hapa pamoja. Mlikuwa marafiki duniani na matokeo ya urafiki wenu yamekuwekeni pamoja. Kuwa pamoja hapa haisaidii chochote, kwa sababu hapo ni mahala pa adhabu tu. Kwa hiyo ni kukosa elimu, na ukikosa elimu huwezi kuwa na chaguo bora, huwezi kuchagua kitu sahihi, kwa sababu huna uwezo wa kutofautisha kipi sahihi na kipi sio sahihi. Mazingira yanakuchukua tu. Watu wakienda intro unasema ndo mpango wa mjini, unaenda intro. Watu wakanywa na wewe unakunywa, watu wakafanya hivi na wewe unafanya. Elimu ndiyo inayomkomboa mtu na ikamweka huru. Sasa hao elimu hawana, elimu sahihi hawana, ndo wanachukuliwa na mazingira, wanafanya kitu kilichopo mbele yao tu. Allah atusaidie. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado nina maswali mawili.
Wewe una maswali mawili.
Moja iko nje ya hii sura Imran.
Aha. Hebu sogea kidogo hapa mbele. Haya, hapo hapo nitakusikia inshallah.
Naam. Katika maswali haya moja liko nje ya sura Imran, lakini moja linahusika katika hii mada ya mada hii ya sura Imran.
Haya.
Naam. Aya 134 inasema ambao a'udhu billahi minash shaitani rajim, ambao hutoa katika hali ya wasa na katika hali ya dhiki, na wazuiao ghadhabu wasamehe, na wazuiao ghadhabu na wasamehe watu na wafanyiwao ihsani, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyiwao ihsani. Ambao hutoa katika hali ya wasa na katika hali ya dhiki. Na sijui mahali hapa alikusudia nini katika hali ya wasa. Hii hali ya wasa ni ipi na hali ya dhiki ni ipi?
Umechelewa kuja darasani?
Naam,
Ukuja hivi karibuni?
ndio umefika leo.
Yaani leo umekuja hivi sasa hivi dakika za mwisho, maana ndio nimeshazungumza hivi.
Sawa, nimechelewa kidogo kufika.
Umechelewa kidogo kufika eh? Sasa hali ya wasa ni kwamba mimi pato langu la siku nikifanya mishemishe zangu naweka shilingi 50,000. Mfano natoa, sio mimi similiki hata 50,000. Natoa mfano. Kwa mfano mimi nikishangaika, nimeshatoa chakula cha nyumbani, sabuni, mahitaji yote, shilingi 50,000 nimeiweka hakiba ndani. Na kesho na hakika naenda kwenye mizunguko yangu nitapata kama hizo 50 au 60 au vipi. Matumizi yangu yameenda sawa sawa, na hakiba ndani ninayo nimeiweka. Mimi nitakapotumia hii hakiba yangu hainiathiri chochote kwenye matumizi yangu ya kawaida, kwa sababu kila mtu ana bajeti yake, kajipangia bajeti. Sawa? Kwa hiyo mimi kuchukua kwenye hakiba yangu ninayoweka ndani ambayo haimo katika mpango wangu wa matumizi, hii ni hali ya wepesi kwangu mimi, hii ni hali ya wepesi. Ushanifahamu? Lakini sasa kama mimi nikiweka shilingi 50,000 mahitaji ya kawaida hayajanyooka, na kwa matumizi yetu ya sasa na thamani ya pesa yetu, mtu masikini anatumia labda 30,000 kwa siku kama sikosei. Ndo kajibana hivyo, chai ya asubuhi, chakula cha mchana na usiku. Kuna sabuni ya kufulia nguo za watoto na zangu mwenyewe na za mama yao. Kuna sijui mtoto fulani mgonjwa kapelekwa hospitali anataka dawa. Kuna vitu vinakugharimu kila siku, vimo kwenye mzunguko. Sasa hali ya wepesi kwa mtu anayetoa ni kwamba anachokitoa hakimuathiri kwenye haja zake za lazima za kila siku. Hali ya uzito ni kwamba Kuna jambo linahitaji gharama. Yeye akitoa mahitaji yake ya siku ya kawaida lazima yapungue. Sasa huyu atatoa hali ya kuwa ana uzito kwamba anachokitoa anakihitaji sehemu. Umenifahamu eh? Wepesi ni kwamba anacho in plenty, anacho kingi. Kwa hiyo akitoa wala hakimpunguzii chochote. Hali ya uzito ni kwamba alichonacho kimo kwenye mahitaji ya lazima, lakini na hapa panapohitaji gharama panahitaji kweli hizo gharama, na yeye lazima agharamie. Umenifahamu au bado? Jamani, kuna mtu anaweza kunisaidia kuelaborate? Mimi natakiwa nichangie kwenye jambo la dini au jambo la jamii. Kuna mambo mengine ya jamii yanahitaji gharama ya pesa, na Waislamu kama Waislamu kwenye dini yetu hatuna hazina sasa hivi. Au unajua hazina ya Waislamu kwamba tunayo akiba yetu? Waislamu kama Waislamu tunayo akiba, unajua hilo? Sasa likija jambo kwenye dini linahitaji gharama, mara nyingi tunapigishwa harambee msikitini au uwanjani. Jamani, tuna jambo hili hapa linahitaji gharama milioni 1.5, tuchangieni. Pengine tuko kijijini kwetu au tupo msikitini petu. Sasa sote tunawajibika kutoa michango yetu hapo. Sasa nijizungumze mimi mwenyewe binafsi. Mimi hapa tukijipigia hesabu kwa milioni 1.5 kwa idadi ya watu tuliopo, kila mtu anatakiwa angalau atoe shilingi 5,000. Tuko wachache, angalau kila mtu atoe shilingi 5,000. Sasa mimi kama ninao uwezo wa kutoa 5,000 na mahitaji yangu yasitetereke, itakuwa ninatoa kwenye wepesi, maana yake nina akiba ya kutosha nyumbani. Kwa kutoa 5,000 tu sijaathirika, sijawaathiri watoto, sijaathiri mahitaji ya lazima nyumbani. Unanifahamu? Mimi ndo ninatakiwa nitoe. Sasa natakiwa nitoe nikiwa kwenye uzito au wepesi? Kutoa kwangu kwenye wepesi ni kwamba ninacho cha kutoa na nikitoa sijaathirika kwenye matumizi yangu ya kawaida. Yaani ninazo za kutoa bila ya mimi kuathirika. Lakini kwenye uzito mimi natakiwa nitoe japo nitajigharimu kidogo niathirike. Kwangu kutoa uzito, lakini hili jambo lililopo mbele yetu lazima ligharimiwe. Sasa nijikusuru mimi, nibane haja zangu fulani, nitoe kiasi fulani, tutatue hili. Kwa hiyo nimetoa katika uzito. Bado hujanifahamu? Bado kidogo. Utanisaidia? Yaani kwa ufupi, wewe ukiwa unazo au ukiwa huna utoe. Ukiwa unazo nyingi au ukiwa unazo kidogo, lakini kuna jambo ni lazima lichangiwe, uchangie. Kwa hiyo unatoa katika wepesi, unacho cha kutoa, lakini unatoa katika uzito, unacho cha kutoa, lakini mwenyewe bado unakihitaji.
Wao hutoa katika hali ya wasa.
Wasa ni kwamba unacho, zipo nyingi. Ndo wasa. Wasa ni ukunjufu, unazo nyingi tu. Sasa kudaiwa 5,000 wakati una milioni 6 umeziweka nyumbani, wewe umepoteza nini? Lakini ukidaiwa 5,000 na ile 5,000 inahitaji mikate ya watoto usiku, hapo uzito. Umefahamu? Haya, la pili.
La pili liko juu ya mada
Haya, twende.
katika hii Qur'an. Nimesema Qur'an huko katika sura Fatiha ya kwanza nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba lam yaj'al lahu iwaja. Kwa tafsiri kwa hii Qur'an, kwa tafsiri ndio mie huku nasema sifa zote njema zinamsikia Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake, yani Nabii Muhammad, kitabu kitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mja wake kamteremshia kitabu, na kitabu chenyewe ni Qur'an bila shaka.
Aha.
Na katika sura Dahari au sura Insani tena katika aya inasema inna nahnu nazzalna alayka al-Qur'ana tanzila, hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani kidogo kidogo.
Naam.
Naam, sasa tunahitaji kujua hii kwa nini Allah huwa anasema kitabu alafu huwa lakini katumia huko Qur'ani kidogo kidogo, huku katumia kitabu.
Na mahala pengine akatumia dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kuonyesha kwamba yeye mjuzi zaidi, anajua lugha. Kwa hiyo anaweza kutumia neno hili na hili akamaanisha kile kile. Hapa akatumia Qur'ani, huku katumia kitabu, kwingine anatumia dhikri na kwingine atatumia neno jingine, lakini hayapingani hayo maneno yote, yana maana moja.
Maana ni ile ile kitabu Qur'an.
Kitabu. Kitabu jina lake Qur'ani. Qur'ani ni kitu kinachosomwa na kitabu huwa ni kitu kilichoandikwa mambo ndani yake.
Na sasa hekima ya kwamba hiki au hiki kitabu cha kwanza labda kinapatikana wapi?
Kitabu cha kwanza.
Naam, ambacho Allah anasema nimemteremshia mja wangu kitabu, bila shaka itakuwa ni kimoja. Na
Mtume hakuteremshiwa kitabu kama kitabu kimeshaandikwa kutoka mbinguni, lakini hayo maneno alokuwa anateremshiwa kwa muda wa miaka 23 yote kwa pamoja ndio yanaitwa kitabu. Kateremshiwa wahi kwa muda wa miaka 23, lakini maneno yote ya wahi yaliyoshushiwa yamekuwa compiled katika kitabu. Kwa hiyo sisi tunasoma kitabu, ingawaje yeye hakuteremshiwa kitabu ambacho kilishaandikwa tayari kutoka mbinguni, lakini alichoshushiwa ni kitabu.
Mtume kashushiwa kitabu.
Naam, Mtume kashushiwa kitabu, lakini hakushushiwa kitabu kilichokwishaandikwa, kaletewa maneno, yeye ndo akaagiza yaandikwe. Sasa mjumuiko wa maneno yaliyoandikwa aliyopewa yeye kama wahi ndo yanaitwa kitabu.
Na vipi kuhusiana na hii aya ya 79 Suratul Baqara ambayo inasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wawailul lahum mimma yaksubun. Basi na kwa shetani alifukuzwa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi adhabu kali itawateremkia wanaoandika vitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu. Basi ole wao kwa yale walioyaandika kwa mikono yao, na ole wao kwa yale wanayoyachuma.
Hivyo vitu tofauti unazungumza.
Naam,
Kuna watu wanawachuoni, yani walimu wa dini,
naam,
umenifahamu?
sahihi.
Hao watu wa kitabu walioandikwa humo, Mayahudi na Manasara, viongozi wa dini wameandika maneno yao, maneno yao wakayaita ni maneno ya Mungu, lakini si asili ya kitabu cha Taurati wala si asili ya kitabu cha Injili. Wasomaji wa hayo maneno wanaambiwa haya maneno ya Mungu, lakini kimsingi hayatoki kwa Mungu, yanatoka vichwani mwa wanawachuoni wao. Ndo Allah akakemea hilo kwa kusema ole wao walioandika vitabu kwa maneno yao, halafu wakasema haya yanatoka kwa Mungu. Hata Biblia kuna aya inasomeka Yeremia sura ya 8 aya ya 8 inasema, mwasemaje sisi tuna haki hapa duniani na torati ya Bwana iko nasi, lakini kalamu zenye uongo za waandishi Zimeifanya Torati kuwa ni uongo. Kwa hiyo kuna waandishi wa hivi vitabu vya Mungu wanatia yale ya Mungu na yao pia wanachomeka humo humo. Sasa ukichomeka maneno yako kwenye kitabu cha watu, mwenye kitabu ana haki ya kukikataa, hicho sio changu, kwa sababu mna mengine sio yake. Na hapo umenifahamu au hujanifahamu? Eh? Kuna maneno kwenye Taurati, kuna maneno kwenye Injili yameingizwa na watu baada ya yale ya Mungu, na watu wameingiza yao umo umo. Kwa hiyo machapisho ya hivyo vitabu yakitoka kila mwaka yanatofautiana na yaliyotangulia, kwa sababu kuna mengine watu wanaingiza maneno yao, lakini wanasema haya ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo muumini akichukua kitabu ana hakika kila liliomo humo ni la Mungu, lakini Mungu anasema kuna mengine jamaa wamechomeka ya kwao. Kwa hiyo hao ndo walowaambia wailu lilladhina yaktubuna alkitaba, ole wao wanaoandika kitabu biaidihim, kwa mikono yao, thumma yaquluna hadha min indillahi, halafu wanasingizia maandiko haya yanatoka kwa Mungu. Tunachoelimishwa sisi ni kwamba kwenye vitabu hivyo watu wajanja wameingiza ufundi wao. Hayo ndo Allah aliyoyakataa. Kwa leo itoshe masuala, tuna mambo mengine inshallah. Bismillah.
Kwa kufahamu kwamba kabla ya Mtume Muhammad Allah alikuwa akishusha vitabu kwa kupitia kwamba kitabu tayari kishaandikwa, lakini kwa Mtume Muhammad palikuwa pana ruhusa ya kuandika kwa sisi, maana yake tulikuwa tunaruhusika kuandika sisi au maswahaba wakaandika, hakukuwa na kitabu.
Hebu tuakhirishe kwanza. Kitabu cha Mungu maneno yake yanakuwa ni wahi, hayaletwi hakiletwi kitabu kimeshaandikwa. Huyo Musa alikuwa anatumiwa malaika Jibril, ndo anamletea Mola wako kasema kadha kadha kadha, kile ambacho analetewa ndo kinaandikwa. Isa vile vile kaletewa kitabu cha Injili, lakini hakuna kitabu kilichoteremshwa mbinguni already printed, hichi ni kitabu chako bwana, hakuna. Analetewa maneno, yale maneno anayopewa mtume ndo watu wake, wanafunzi wake, anawaambia kilichoshuka leo nimeambiwa hivi hivi, kinaandikwa. Kwa hiyo wanaoandika ni watu, lakini maneno yaliyotoka kwa Mungu mbali yanajulikana, na wengine wametia ya kwao baada ya hawa mitume kuondoka. Akiwepo mtume hayafanyiki haya makosa, maana ndo anakuwa msimamizi. Akishaondoka mtume watu huharibu. Qur'ani matni bado ipo, lakini kwenye tawili au tafsiri mbona yameshazushwa mengi, watu wanatia ya kwao. Wanaoandika ni watu, lakini yanajulikanwa yaliyotoka kwa Mungu ni yepi na mengine hayatoki kwa Mungu, watu wanazua. Ushanifahamu? Kwa unavyonitizama kama bado hujanifahamu. Eh? Bado hujanifahamu. Basi tuliakhirishe hili swala, nipumzike kidogo nitakuja kukujibu tena siku nyingine inshallah. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.